Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 3 2018 ni gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa inayosema KVZ JKU zang'ang'ania kiti cha ligi kuu. Na habari nyingine nasema Mbonde kuanza mazoezi wiki ijayo. Huyu ni Salim Mbonde, beki kisiki kabisa wa timu ya Simba huyo. Kesi ya Aveva kuanza kunguruma Aprili 5. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kufyeka hawa katika suala zima la usajili, kwamba Simba kuna wachezaji itakao waacha. Basi kusoma habari kamili tutasoma habari hiyo katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili. Benchi Yanga la fundwa. Aveva Kaburu kesi kuanza kusikilizwa Aprili 5. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yapewa siri kuiua Wolayta. Hii ni Wolayta Dicha kutoka kule nchini Ethiopia. Hukumu ya Babu Seya kutolewa leo. Na habari nyingine nasema unaweza ya Lady Jaydee kupamba mkesha Pasaka. Unaweza ya Lady Jaydee kupamba mkesha wa Pasaka. Basi hizo ndio habari tatu zinazopamba gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wa michezo. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari katika upande wa michezo na pambo na habari kubwa inayosema Yanga yapewa wababe wao. Na habari nyingine katika gazeti inasema Khadija Kopa asema hawezi kuwa na uhusiano na vibenteni. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi katika upande wa michezo na pambo na habari kubwa inasema Yanga Sports Club yapewa siri za Wahabeshi. Habari nyingine nasema tatu za toana jasho ubingwa Mwanza. Na habari nyingine nasema kesi ya Veva Kaburu yaiva Aprili 5. Gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yasema hesabu za Wahabeshi kafu hizi, mchezo kumalizikia uwanja wa Taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba waanika mbinu za ubingwa. Guardiola kuitibulia Real kwa Neymar. Guardiola kuitibulia Real kwa Neymar. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema tulieni, haturudii makosa kafu, yasema Yanga. Mayanga ndiyo basi tena Taifa Stars. Ni baada ya Taifa Stars kupata kipigo cha magoli 4-1 mbele ya wa Algeria kwao. Kesi ya vigogo Simba sasa Aprili 5. Na habari nyingine katika upande wa burudani inasema Roma aiangukia serikali imsamehe. Gazeti mahususi kwa habari za michezo hili ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa kabisa inasema wanapigika. Mzanzibari awapa Yanga mbinu za kuwatoa wa Ethiopia, wakishindwa kumaliza mchezo da hali ya hewa kuwaliza ugenini. Ngoma Dante wapewa dili Singida United. Na habari nyingine nasema Township kutajirisha Yanga kwa Yondani. Mwarabu ajitosa kuongeza dozi Simba. Mwarabu ajitosa kuongeza dozi Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mesut Ozil, Leroy Sane kamili kuivaa Hispania. Na habari nyingine nasema Zlatan Ibrahimovic achunguzwa kwa kubeti. Na habari nyingine nasema Griezmann ampa kibarua Pogba. Dilima amtabiria makubwa Neymar. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema wapotezee, Maradona amfunda Messi kuachana na wanamponda. Na habari nyingine nasema Costa amfariji Morata. Pochettino mrithi wa Heynckes. Na Griezmann ampa kibarua Pogba. Habari nyingine katika gazeti nasema Iniesta bado yupo sana tu Baka. Man United wageukia soka la wanawake. Man United wageukia soka la wanawake. Na gazeti jingine ni gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yasema kwa mbinu hizi wa Ethiopia kwisha. Mabosi wakutana fasta kuandaa mipango. Kipa St George aipa Yanga mbinu. Na habari nyingine nasema Mfaransa anarudi na dozi ya Yanga. TFF kumwaga kila kitu leo. Rais Simba atoa neno.
Na habari nyingine nasema maskini Aveva hali yake si nzuri, upelelezi wa kesi yake wakamilika. Ukichelewa kula Simba unakatwa laki. Ukichelewa kula Simba unakatwa laki. Haya mambo ni mambo ya kupeana adhabu huko Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema ubingwa Simba kazi mnayo, asema Julio. Julio asema ubingwa Simba kazi mnayo, ikiwa katika mtindo wa swali. Hii ni gazeti Championi Ijumaa, na upande wa mwisho wa gazeti Championi Ijumaa unapambwa na habari kubwa inasema Right asema Salah kwenda Madrid pigo Real, pigo Salah kwenda Madrid pigo Liverpool. Na habari nyingine asema Wilshere asema Wenger kaniambia niondoke Arsenal. Yaya Toure akwama kurejea Ivory Coast. Hizo ndio habari kubwa zinazopambwa na gazeti hili la Championi katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Kiu likipambwa na habari kubwa katika upande wa burudani nasema madai baada ya kutifuana na waziri Diamond mbaroni. Na habari nyingine nasema jeuri yake kwa waziri yamtokea puani. Madai baada ya kutifuana na waziri Diamond mbaroni, jeuri yake kwa waziri yamtokea puani. Na habari nyingine nasema Babu Seya ana msala mzito mahakamani. Na habari nyingine nasema top 10 ya mawaziri kuchapa kazi, top 10 ya mawaziri wachapa kazi wa JPM. Utasoma katika ukurasa wa 15 gazeti hili. Na gazeti jingine hili ni gazeti Ijumaa Sport linapambwa na habari kubwa nasema hivi ndivyo Ronaldo alivyofikisha hat-trick ya 50. Na habari nyingine katika gazeti nasema beki Azam hatarini kukaa nje msimu mzima, bali ataje sababu za kutengeneza uwanja wa gofu. Basi gazeti la Ijumaa Sport ndio linapambwa na habari kubwa hizo katika gazeti hili. Na gazeti katika ile Ijumaa katika upande wa burudani linapambwa na habari kubwa katika upande wa mbele wa gazeti linapambwa na habari kubwa nasema huu ndio ukweli wa sakata la mpambano Mondi versus waziri. Diamond kumtishia waziri ni kiburi cha fedha au waziri kaonea wasanii? Hili ni swali. Na habari nyingine nasema hali imechafuka, wasanii bongo watoa ya moyoni. Hali imechafuka, wasanii bongo watoa ya moyoni. Waziri Tizeba yupo danger zone. Basi hili ndio gazeti la mwisho linalohitimisha habari za michezo na burudani kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 3 2018. Kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana na Ijumaa njema.